Nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu liko hai. Haleluya. Linauisha. Haleluya. Linapoingia ndani yako linafanya uisho. Linauisha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa liko hai. Linaishi. Pia linafufua roho ya mtu iliyolala. Haleluya. Lakini neno la Mungu peke yake linaweza kuuisha roho ya mtu iliyokufa. Liko hai. Linafufua. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo neno la Mungu ndio kila kitu, linafariji, linatia moyo. Bwana Yesu asifiwe. Nguvu hizo ni nguvu gani? Neno la Mungu lina nguvu, li hai na lina nguvu. Sasa nguvu hizo ni nguvu zipi sasa? Kwa nguvu ya kwanza, kuna nguvu ya uzima katika neno la Mungu. Haleluya kanisa. Ndani ya neno la Mungu na nguvu ile tayari ni uzima. Haleluya. Kwa kama roho ya mtu imekufa inafufuliwa tena, inaendelea kuishi. Bwana Yesu. Yohana 6:63 nasema roho ndiyo itiayo ni uzima, mwili haufai kitu. Maneno hayo niliyowaambia ni roho tena ni uzima. Haleluya. Hey, haleluya. Kwa roho ndiyo atiayo ni uzima. Haleluya. Kwa ndani yako uzima unatiwa nini? Na neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hasa labda maneno hayo niliyowaambia ni roho tena ni uzima. Maneno hayo niliyowaambia ni roho tena ni uzima. Bwana Yesu asifiwe. Maneno hayo niliyowaambia ni roho tena ni uzima. Unajua maana yake nini? Mtu ambaye yuko na neno ndani yake tayari na uzima. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kama neno ni roho tena ni uzima, maana yake ni kwamba neno ndani yako ni uzima ndani yako. Kama neno la Mungu ni roho tena ni uzima, maana yake ni kwamba neno ndani yako, uzima ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Neno linapokuwa ndani yako, uzima uko ndani yako pia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo uhai wa mtu upo katika neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kama mtu ndani yake roho yake inashiba, inakula kila siku, inakuwa inazidi kustawi na kuongezeka. Bwana Yesu asifiwe. Lakini asipokula neno la Mungu au chakula cha kiroho, hawezi kustawi na kufa, hawezi kuendelea kuishi. Kwa uhai wake upo katika neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wakati mwingine, kuna wakati mwingine tunakufa, lakini neno la Mungu linakufufua tena, akaendelea kuishi. Bwana Yesu asifiwe jamani. Kwa hiyo hapo ni somo la kwa hiyo neno ndani yako, uzima ndani yako. Kama neno ni roho tena ni uzima, kumbe neno ndani yako, uzima ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Unapoliweka neno lako, neno la Mungu ndani yako, ndio unapokea uzima. Hebu tujue kwamba neno la Mungu linatuuisha, na mtu ambaye alisoma neno la Mungu na kuliishi huwa anashinda ya mwilini. Haleluya. Anakuwa anahamishwa, anaishi dunia nyingine. Neno la Mungu na ndani ya neno ulikuwa uzima, na ndani ya uzima ilikuwa nuru, na nuru iling'aa gizani. Haleluya kanisa. Kwa hiyo ndani ya neno kuna kila kitu, kuna fursa mbalimbali, kuna kufumbuliwa macho, unapata kuona macho. Yaani neno la Mungu linafumbua macho, linazibua masikio. Haleluya kanisa. Kwa hiyo neno la Mungu ni ufunguo, ni opener, linafungua. Bwana Yesu asifiwe jamani. Kwa hiyo ujue kwamba neno la Mungu ni muhimu. Kuna wakati mwingine tunashindwa kuona fursa kwa sababu tumekosa neno la Mungu. Neno la Mungu linafungua fursa kuziona, neno la Mungu linaleta kutupa kwa nini? Neno la Mungu linatupa kuona fursa, kuona mambo mbalimbali ambayo yalikuwa hatuwezi kuyaona. Haleluya. Linafumbua macho kuona mambo mbalimbali ambayo yalijifumba. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo neno la Mungu lina nguvu, tena li hai. Haleluya. Neno la Mungu lina uzima ndani yake. Haleluya. Uzima ndani yako. Neno ndani yako, uzima ndani yako. Haleluya. Neno ndani yako, uzima ndani yako. Ukiwa na neno la Mungu una uzima. Haleluya kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ukiwa na neno la Mungu tayari una uzima. Kwa hiyo na unapoliweka neno lako ndani moyoni mwako, umemweka Kristo. Haleluya. Kwa hiyo hata neno ndio Kristo mwenyewe. Kwa hiyo neno la Mungu linapokaa kwa wingi ndani yako, ndio ambavyo unazidi kumweka Kristo ndani ya moyo wako, na anaweza kuhimili vishindo vyote vya dunia hii. Kumbuka Yesu alimshinda shetani kwa nini? Kwa neno. Kumbe neno linapokaa ndani yako ni silaha ya kupigana dhidi ya shetani ambaye anakunyemelea kila tutapo leo. Haleluya kanisa. Kwa hiyo neno la Mungu ni muhimu.
Neno la Mungu linaongeza misuli ya imani. Haleluya, linauisha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo neno la Mungu linaongeza misuli. Kwa hiyo neno la Mungu linaongeza misuli ya imani na ni chanzo cha imani yetu. Haleluya. Maana imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Kwa maana yaani neno la Mungu ni chanzo cha imani yetu. Sababu kusikia sio kusikia kila habari, kusikia neno la Mungu ndio kunajenga nini? Imani ndani ya mtu. Linaongeza misuli ya imani ya kuamini neno la Mungu peke yake. Haleluya. Mtu anajengwa katika misuli ya imani ya neno la Mungu. Mtu anajengwa katika neno la Mungu ana misuli ya imani. Kwa hiyo mtu kama atakuwa hana neno la Mungu, hawezi akawa na misuli ya imani. Yaani mtu ambaye hana neno la Mungu, misuli ya imani inakuwa haipo. Anakuwa ni mtu ambaye anaweza kubebwa sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Yaani upepo ni kama bendera, pata upepo. Kwa sababu anakuwa hana neno la Mungu ndani yake. Haleluya kanisa. Anakuwa ni mwepesi kudanganyika kwa wepesi, kwa sababu ndani yake neno la Mungu haliko. Kwa hiyo neno la Mungu linapokaa ndani ya mtu linaongeza misuli ya imani. Imani inasimama ndani yake, anakuwa hodari, anaweza kujisimamia. Hata mapepo akimtaka kumwataki, anaweza kusimama akapigana nayo. Haleluya kanisa. Kumbuka shetani haogopi hisia zako. Shetani haogopi mahudhurio kanisani. Shetani anaogopa neno la Mungu lililoko ndani yako. Haleluya.
Amen.
Ndio, shetani kuogopa eti ndio hisia zako, emotion, passion. Shetani anaogopa neno la Mungu. Ukitumia neno la Mungu, ukitumia silaha ya neno la Mungu, shetani unampiga. Haleluya kanisa. Kwa hiyo ujue ya kwamba ni fahari kubwa wewe mtumishi wa Mungu kuzidi kuliweka neno la Mungu ndani yako, maana shetani anaogopa sana neno la Mungu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Shetani haogopi hisia zako, haogopi mahudhurio ya wewe kuja kanisani, analiogopa neno la Mungu lililoko ndani yako unapoitumia kwa imani. Haleluya kanisa. Kwa lazima uwe na imani. Litumie neno la Mungu ukiwa na uhakika ya kwamba shetani unamshinda. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo ujue kwamba neno la Mungu li hai, tena ni silaha. Shetani anaogopa sana mtu mwenye neno la Mungu na anayoliamini neno la Mungu. Shetani anaogopa sana kumwataki mtu aliyejaa neno, maana ndani yake ipo Kristo. Haleluya. Maana palipo na Yesu shetani hawezi kukaa hapo, maana iko nuru, maana nuru na giza hakuna mahusiano.
Amen.
Kwa hiyo neno la Mungu linapokuwa ndani yako, yupo ndani yako Kristo. Na kama Kristo yuko ndani yako, shetani hawezi kukusogelea, kwa sababu anajua ndani yako yupo Kristo. Maana ndani yako yupo Kristo ambaye ni neno. Haleluya. Kwa hiyo ujue shetani anaogopa sana neno la Mungu lililoko ndani yako. Haogopi vitu vingine, ila anaogopa misingi na misuli ya imani iliyojengwa katika neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ujue kwamba ni fahari sana mtumishi wa Mungu unapokuwa unalisoma neno la Mungu na kuhudhuria mafundisho. Mafundisho ni opener. Mafundisho ni ufunguo unaofungua mahali ambapo pamefungwa. Haleluya. Inafungua maarifa. Hilo linafungua uweza ambao ulikuwa hauko nao. Haleluya. Linafungua masikio, maana open anaofungua. Ni ufunguo unaofungua mahali ambapo pamefungwa. Haleluya. Neno la Mungu ni mbegu, ukiipanda inamea. Haleluya.
Amen.
Inamea. Ukipanda kwa imani, kwa kuliamini inamea. Chochote unachoitamka kwa imani kitatokea, kwa sababu umetamka kwa imani. Haleluya kanisa. Kwa hiyo ujue kwamba uwe na imani. Na kama mtu angeliamini neno la Mungu, asije kwa mtu wa kutangatanga.